Kuna vitabu ziko hapa, angalia. Ni vitu za shule ziko hapa. Mpaka siangali kiko pale ndani. Si hizi ni marangi za nini? Si hizi ni makiwi na mafuta hapa. Eh?
Achana hii bag wewe, achana kuangalia vitu zenye ziko ndani.
Angalia viatu ziko hapa. Ma revision papers. Eh? So vitu ziko hapa za shule. Eh? So it means wewe ni mwanafunzi. Eh? Wewe ni mwanafunzi utatubeba ujinga hapa.
Mimi nimekwambia nilimaliza shule wewe.
Msichana usipige kelele hapa.
Nilimaliza shule, wewe usinionyeshe vidole kwangu.
Angalia kofia. Angalia makoti.
Wewe wana unaingilia hapa nitakutandika wewe, we. Nitakupiga.
Hii ni kiatu ya mtu mkubwa sana hii kiatu.
Kiatu ya mtu. Hii kiatu nimekwambia ni ya nani? Mimi si mwanafunzi. Nimewambia mimi si mwanafunzi, nitoroke niende wapi? Niende wapi? Niende wapi? Hapa ni kwangu.
Ndoa ni mimi na wewe.
Na mbona umefanya vitu kama hiyo?
sisi Unajua nimekuambia ni shetani alikuja.
Hakuna setani na waache kusema maneno ya setani na uachane kabisa na wafunge mdomo maneno ya setani.
Sawa.
Wewe ndio
Jua nimekuvumilia sana pia wewe. Ah, Tulia hapa, kuja hapa tuongee.
nitakuacha.
Kaa chini. Unaleta hasira mbele ya watu. Tulia hapo tukupange. Tulia.
Unanipanga?
Eh, tulia nikupange.
Hello guys, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Mungu anazidi kutenda na kutusaidia pia sisi. Tuko hapa na deputy principal na mama mzazi, na huyu anajiita wife to Mr. David, lakini mama mfanyi vizuri wakati ambapo mnataka kupika deputy principal na wewe ndio unasaidiwa hapa. Hii kesi inaweza kulalia 10 point na utalipia hii mambo, sababu inaweza onekana ni wewe ndio unachangia hii mambo. Wewe ingiza kwa mambo uji. Tuko hapa lakini nimesikia mwanafunzi anakuja pia na mwalimu alikuwa wameshikwa, tuone itakuwa namna gani. So mama, huyu mtoto alikuwa ameshikwa?
Yeah, alikuwa ameshikwa.
Akiwa hivi?
Mimi sijui alikuwa na uniform. Sasa Sijui alitoa wapi.
Alikuwa na uniform. Na maviatu zimekatika.
Hata hana viatu. Alikuwa ameshikwa.
Habari yako? Umetoka wapi? Hmm? Umetoka wapi? Umetoka wapi? Kuja usimame hapa hapa. Umetoka wapi? Eh? Mtoto alikuwa ameshikwa?
Alikuwa ameshikwa. Sijui hizo nguo alitoa wapi.
Hujui kwenye alitoa nguo?
Hapana.
We, Umetoka wapi?
Alikuwa na uniform.
Hmm? Wewe ndio ulipiga simu ama nani ameita huyu? Wewe uliconfirm kwa polisi huyu alikuwa kwa polisi deputy principal?
Alikuwa ndani.
Alikuwa ndani?
Yeah.
Alikuwa amevaa hivi?
Alikuwa na uniform hata sasa sijui tunaongea.
Hakuwa amevaa hivi? Mama sema ukweli, huyu msichana alikuwa ameshikwa.
Alikuwa ameshikwa.
Alikuwa ameshikwa?
Yes. Alikuwa na full school uniform yote.
Deputy principal, kuna kitu Hizi zikatoka wapi?
Hizi zikatoka wapi? Na alikuwa na uniform.
Sasa maybe atuelezee, lakini najua alikuwa ameshikwa.
Kuna kitu inaendelea hapa.
Haya, iko wapi uniform yake?
Ati kwa wapi?
Kwa nyumba.
Kumaanisha
Uniform ilifika aje kwa nyumba? Mama, sema ukweli. Uniform ilifika aje kwa nyumba? Uniform hiyo ilifika aje kwa nyumba?
Sasa maybe atuelezee juu mimi najua alikuwa ameshikwa.
Deputy principal.
Sheila, umetoka wapi?
Hii ni inakuwa magumu.
Na hivi tunaongea, sitaongea na wewe kwanza kama hujavaa uniform. Katuvalia uniform na kuja tuambie ulikuwa wapi?
Msichana mbona anasumbua?
Malezi ya mzazi.
Mtoto alikuwa ameshikwa?
Alikuwa ameshikwa.
Wewe.
Na akakuja aje na
Sikiza, ukienda kuvaa uniform na upotee, tukikushika utajua. Ama nani fanya hivi. Kuna mtu mmoja hapa ako free. Otisi ako na kazi. Otisi ako free. Otisi ambatana na huyu. Aenda avaa uniform. Mfuate.
Najua kama alikuwa kwa nyumba ya mama yake.
Otisi ambatana na yeye aenda avaa uniform.
Na upepeleze.
Enda naye aenda avaa uniform.
Sawa madam.
Kwa sababu asipoenda na mtu atatoroka. Mama tuambie ukweli, huyu msichana alikuwa wapi?
Lakini wewe ukiangalia vizuri.
Alikuwa ameshikwa. Tulikuwa tumeweka ndani wote na mwalimu. Lakini najua hawafungagi mshahara mmoja.
Ukampelekea nguo.
Tunajua hawafungwi pamoja, lakini kuna kitu ina huyu msichana hajafungwa.
Ukampelekea nguo ndani.
Ako wapi huyu mwingine? Mwalimu ako wapi? Oh, pole afisa, pole pole. Akuje tu. Pole.
Habari yako?
Nzuri. Si unisalimie.
Kaa hapa.
Teacher David.
Kaa pale. Teacher David iko pale. Kikao ni chenu. Hebu nikuulize, hao watu wanatoa wapi nguo za kuchange? Trouser ilikuwa hii, si ndio?
Unajua
Alikuwa hivi, hii trouser.
Kuna brother yangu alikuja kunitembelea.
Oh, ni brother yako alikuja.
Na kwa kuwa nilikuwa nanuka huko ndani hakuna maji ya kuoga, Nikamwambia tu aniletee anaweza change.
Ukachange nguo.
Juu alikuwa ametoka kazi, akaniachizi zake, akaenda na kunifulia zangu kwake.
Mumeonana na Sheila?
Hapo unajua kuwa hapo ndani kuonana na mtu ni ngumu sana.
Hii harakati ya kukuja na kuenda.
Venye mmekuja umeonana na Sheila
Mmepatana na Sheila mahali?
Sijapatana.
Mjapatana na Sheila?
Na kuna
Hebu niulize, kuna kitu ya kuongea mkiwa wote?
Mimi hapa sioni kitu tunazungumza tukiwa wote.
Hauna kitu ya kuzungumza? Kuna kitu ya kuzungumza na huyu?
Sina maneno.
Naweza omba nafasi naongea na bibi yangu kidogo.
Unataka kuongea na bibi yako? It's the better. Tokeni hapa nyinyi wawili. Ongea na bibi yako. The better. Songa pale. Endeni, enda mkae na Otis pale nyuma hapa. Na nani na Marcus. Kuja hapa. Songa, ongelesha bibi yako. Songa kabisa.
Ni aje?
Niko.
Habari ya masiku.
Mi niko.
Uko salama?
Niko. Siko salama kulingana vile umeniweka.
Kabla tufikie hapo, nataka tu nikujulia hali. Najua imekuwa wiki mzima sijakuona.
Hali gani?
Mnaendelea aje nyumbani?
Mbaya.
Watoto wako aje? Watoto wamekula?
Sasa ndio unajali watoto.
Unajua Nimekuja tu swali rahisi.
Sasa ndio unajali watoto.
Watoto wamekula ama hawajakula? Wako sawa?
Wanakula nini na wewe ndio ulikuwa unatafutia watoto? Na mimi nilikuja nioleke na wewe na unajua mimi nimetoka Kongo.
Naelewa.
Sasa mimi nimekuzalia watoto na unajua mimi saa hii sina kazi yoyote, nikanyenyekea mpaka nikasema pana, wewe utafutie watoto. Kumbe wewe umeenda kulala na watoto kwa choo.
Unajua Kabla tufikie hapo, unajua kila kitu inaenda systematically. Kwanza ungeniambia watoto wako fiti ama hayuko fiti, wanaendeleaje?
Sawa, watoto wako na njaa pia.
Washaenda shuleni leo?
Wanaenda shule aje kama niko hapa leo? Watoto hawawezi enda shule bado, watoto wako nyumbani kwa nyumba.
Kwanza unajua Bibi yangu, unajua acha nikwambie tu kitu moja. Hii kazi ya kushinda tukipandishana sauti, tukibizana haitasaidia. Unajua tunafaa tusikizane.
Hapana. Ona chenye umefanya hiyo ni mzuri. Unafikiri umeniibisa kiasi gani?
Naelewa hata mimi kwa moyoni naumia, unaona? Lakini lazima kwanza tuongee.
Sasa nikuulize, nikuulize. Wacha nikwambie, nikuulize. We mwenyewe umeamua tu, mimi nilikuwa nafikiri umeenda shule, umeenda kufanya kazi kwa ajili ya familia yako, na unaenda huko unafanyia mia aibu. Jina ya mwanamke gani ulikuwa unaita kwa TV huko? Na mimi ndio nilikuwa mwanamke wako.
Unajua, acha tu nikwambie tu ukweli, unaona? Ukweli ilikuwa hivi. Unajua
Ukweli gani? Hiyo ndio ulikuwa unanifanyia hiyo madharau yote.
Si madharau.
Ninatusiwa mpaka na principal ajili lako, ninafanya madharau mpaka yote, mimi natembea kama mjinga.
Pole. Nikupigia magoti.
Hapana, usinipigie magoti, usinipigie magoti.
Tulia, tulia. Basi, simama tuongee, simama tuongee, simama tuongee.
Fanya aje? Usinipigie magoti, usinipigie magoti, wachana na mimi.
Basi tulia tuongee.
Mimi nakwambia hiyo ndio ulikuwa umeamua kunitendea hiyo vitendo kama hiyo, aibu yote nitusiwe.
Si hivyo. Si hivyo.
Mimi nilikuwa nafikiri unaenda kufanya pesa, sikujali.
Nilikuwa nimeenda kufanya kazi.
Nasema ati ufanye pesa, ufunze watoto ili ufanye nini?
Na nikuulize
Hata mimi pia utaniletea pesa ya kusuka nywele, wana nywele yangu ninatusiwa paka na principal, ninatusiwa na watu, nikitembea yote hivi watu wananidharau, wananidharau kwa jili lako.
hata Kama imefikia hapo, Kama imefikia hapo.
Sitaki maneno yako. Sasa fanya aje? Fanya aje? Utapanga sela aje?
Sasa si ukae tu.
Kwa sababu we mwenyewe umefanya nini?
Unajua
Na maanisha ulikuwa unanidanganya.
Hapana, si kwa ni shetani aliingilia katikati.
Ya pili, Shetani gani? Shetani alikuwa anapumzika huko mtoni.
Shetani ndo aliingilia katikati.
Sasa nilikuwa napumzika mkononi hata jui chochote unafanya.
Lakini hii familia ni yetu.
Setani gani? Wewe ndio ulikuwa setani.
Hii familia ni yetu.
Sasa ndio unajua hata hiyo ni familia yako.
Si ukae chini tusuluhishe.
Fanya je, wewe ndio ukae chini, kaa chini.
Nimekaa.
Hakuna kitu unaweza kuniambia. Mimi ndio naweza kuambia.
Kwa nini? Tuliza tuliza hasira, tuliza hasira tusikizane.
Na kutoka yako nje, kutoka kwa jela, kutoka kwa cell ni mimi, wacha kuniongeleza hivyo.
Nakushukuru hata nakushukuru.
Wacha kuniongeleza hivyo. Ya kwanza usinipigie magoti. Ya kwanza nilikuwa nataka kufanya nini? Ulikuwa umependa Sela sana, unalala naye kwa store.
Hapana.
Ya pili nataka urudi hapa.
Walifanya kuniekelea.
Sikia, usiongee. Ya pili nataka unipee pesa. Pesa ndio inatoka kwako.
Pesa.
Pesa hiyo ulikuwa unapeana peana walimu hiyo ya kutongoza tongoza na wanawake, alafu unipee pesa ya kurudi kwetu, alafu baki na Sela.
Kama ni pesa nitakuwa nikikupea mshahara yangu yote.
Hiyo ndio ilikuwa nataka.
Hapana.
Ndio maana mama Sela nilisikilizana na yeye ni kama mjinga.
Tafadhali mke wangu, mke wangu, kaa chini, kaa chini, tulia.
Watoto wako na njaa kwa nyumba, mtoto hata hawezi nyonya, mimi natembea kama mjinga. So situfanye. Nilikuwa nataka tu utoke nje, nikuwache kama uko nje, nisikuwache kama uko ndani. Na unipee mimi pesa nirudi Kongo, watoto wako baki Sela ole ole.
Umefanya vizuri, nashukuru.
Nasikia chenye nasema, mwalimu pia vile director vile naongea na yeye na maanisha ulikuwa na maneno na yeye.
Hapana, usikue, nakusikiza na nakuelewa.
Sasa mimi sitaki madharau na sitaki aibu. Hii ni ya mwisho ya maibu yako.
Sikatai, sikatai. Sasa fanya aje mke wangu?
Hakuna kitu mimi nafanya. Hiyo ndio nimesema final.
Kaa chini tusikizane, kaa chini tusikizane.
Hakuna kusikilizana hapo.
Si unisikize kwa juu kutoka nikuja hapo umekuwa ukiongea.
Mimi ukienda
Hujanipa nafasi ya kuongea. Si utulie chini tuongee.
Ukienda kazi, si unakujanga mwisho wa mwezi?
Nakujanga, mshaikosa kitu.
Unakuja unaniambia pesa bado hujalipwa.
Lakini sinafanyanga shopping.
Sasa ukikuja hapo mi pia nakuombea tunaenda kufanya kazi, ukaniambia uwezi kuja kila siku. Sasa uko na nyumba huko unakuanga kwa duty kila siku. Nikakuelewa. Sasa mimi niko huko kama mjinga.
Hiyo ni mambo ya kazi. Hiyo ni mambo ya kazi.
Sasa tena baada yake setani yako ulikuwa unafanya hiyo kiukora lako ya kulala na watoto plus walimu, ndio hiyo ndio hiyo. Aibu ni yako.
Unajua acha si kaa chini nikuongee.
Aibu hata kama umejaribu kunipea aibu. Hakuna ubaya.
Kaa chini nikwambie ukweli mzima. Bibi yangu unajua mambo ikifanyika haina haja tukosana juu mambo ishafanyika.
Mimi nadharauliwa kwa sababu yako.
Nimekubali na kuomba msamaha kwa hilo. Na hata mbele ya Mungu, mbele ya Mungu haitafanyika tena.
Mimi siwezi dharauliwa kabisa, kabisa. Kuishi imesharibika. Mimi siwezi kaa na malaya.
Nishakubali nishakubali ishafanyika.
Siwezi ishi na malaya. Siwezi.
Lakini ilikuwa tu kwa mara moja tu. Kwa mara moja tu.
Hapana. Naona nini sisi wa Kongo tuna simu ndoa yetu. Na sasa kama wewe umefanya hivi, wewe ni Mkenya, hapana, baki na Mkenya wako.
Hapana, si hivyo, usikuwe mkali. Sasa ukienda watoto nani atanisaidia kulea?
Na wewe hukuona hapo ni mbaya.
Unajua
Si ungetangulia, nimewahi kukufanyia madharau?
haujawahi.
Nimewahi kufanya usherati kwa nyumba ya ndoa?
Haujawahi.
Mbona unanifanyia madharau? Na nikikuja hapo kwa ndoa, si unaniambia unataka watoto? Nikakuzalia ili ujue ati niko serious kuishi na wewe.
Na ndio maana nataka ndio maana
Na mbona unanifanyia madharau? Naona madharau kila mahali nete nikitembea kwa njia.
Unasikia, acha nikwambie.
Fanya aje? Tafuta pesa hata kama unakopa kwenyu, hata kama unachukua pesa sitaki kujua. Pea mi fare nirudi kwetu.
Mama Abi, sikiza. Sikiza Mama Abi.
Hakuna, hakuna.
Sikiza. Sikiza.
Mzuri yako umeanza mapema.
Nisikize tu.
Kama bado niko na watoto wangapi? Wawili.
Wawili.
Nianze mapema, nianze nikiendanga. Nisikae hapa ni waste time kabisa.
Lakini sasa ukienda umesema unaniachia watoto. Sasa kale kadogo nitakalea aje?
Sasa wewe hukuwaza hiyo tangu ulikuwa ufanye hiyo vitu zako hukuona ati hapo ni mbaya?
Fanya aje? Acha tusikiza, tulisikizananga mimi ndo tulisikizana tukaanza familia.
Tunasikizana. Wewe unaweza simama na mimi? Wewe mwenyewe nakwambia macho malaya.
Hapana, si sitaki vita, sitaki vita.
Unaweza sikilana na mimi? Huwezi sikizana na mimi.
Nishakubali, nishajikubali.
Hapana, hapana.
Nishakubali. Na ilikuwa ni kwa mara moja tu. Na itarudika tena.
Hapana. Wacha kupigia mimi magoti, mimi si Mungu.
Nisikize.
Mimi si Mungu wako.
Mama Abi sikiza.
Mimi si Mungu wako.
Mama Abi sikiza.
Tena na waste time kuongea na wewe unaendelea kuniibisa paka kwa TV yote.
Ah ah, sitakuaibisha tena. Naita hata Mungu anajua.
Hakuna. Tabia ya mtu ni tabia ya Mungu.
Kenya nimeona pale ndani. Unasikia?
Hapana, sisi wewe ndio umetaka.
Tulia, tulia. Kenya nimeona pale ndani.
Fanya aje? Fanya aje? Usinishike.
Sasa unataka aje sasa?
Usinishike. Mimi nataka tu.
Basi nyamaza nikuelezee basi.
Umekubali kunipea fare? Ndio tusikilizane.
Nitakupea, lakini kwanza tusikizane. Kaa chini, nitakupea.
Sasa utanipea fare nirudi niende kwetu. Ukue kwa mafundishano, yani ukue kwa adabu kidogo ndio ujue ati mimi kumbe iko ya maana.
Lakini
Alafu urudi ukiona niko mzuri ni na maana ukuje unifuate kwetu.
Unajua kitu ya kwanza ni ukienda saa hii nitakosa mtetezi wa kunitetea.
Usinipigia magoti. Fanya aje? Ukiendelea kuongea na mimi hivyo, tutaendelea tutasikizana.
Sasa
Unajua niaba yangu ndio amempa wewe umetoka huku kwa sel. Nilikuwa nataka utoke na unajua madhara ngapi nimepitia, matusi ngapi nimepitia.
Naelewa.
Eh?
Naomba msamaha. Naomba msamaha kwa wote.
Kwa ajili lako.
Kwa hayo yote naomba msamaha.
Watoto wanalala njaa. Mimi natoka asubuhi kila asubuhi na njaa.
Unajua, kama wangenishika ningefanya shopping.
Mimi natusiwa nimegonda. Unafikiri nimegonda aje?
Ah, naelewa.
Mimi nimegonda, nimesoma, niko na akili.
Naelewa, lakini sikiza, Mama Abi, Mama Abi, Mama Abi, sikiza.
Sijaenda nikaenda nikalala na wanaume kwa choo. Fanyaje?
Mama Abi, sikiza.
Kaa hapo kwa kiti usinipigie magoti.
Sasa fanya aje eh? Hmm? Unajua hii familia ni yetu. Hii ndoa ni mimi na wewe.
Na bwana umefanya vitu kama hiyo.
Unajua nimekuambia ni shetani alikuja.
Hakuna setani, na waache kusema maneno ya setani na uachane kabisa na wafunge mdomo maneno ya setani.
Sawa, nishasikia.
Wewe ndio msetani.
Eh, nimesikia.
Pesa unanidanganya, pesa bado hujalipwa yote.
Nimesikia.
Pesa kumbe unapeana wasichana wanafunzi. Unapeana huku, wewe kumbe ni malaya, mimi nakaa na malaya.
Lakini kuna kitu ushaikosa. Kuna kitu ushaikosa.
Uniletee pepo mbaya ya ugonjwa, sitaki.
Si rent sinalipanga. Chakula si mnakupatanga.
Fanya aje? Fanya aje? Kama bado unaweza kubishana na mimi.
Nguo sinanunua. Si hivyo, si hivyo, si hivyo.
Ninataka kukufundisha maisha.
Usinishike hivyo mbele ya watu.
Nakushika hivi.
Tulia, usinishike hivyo mbele ya watu.
Unafanya aje?
Unanishika aje? Usiniaibishe mbele ya watu. Usiniaibishe mbele ya watu. Tulia. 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 Ni hivyo, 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 ni hivyo. Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo.
Mbona
Usinishike mbele ya watu.
Mbona unanipea?
Unajua nimekuvumilia sana pia wewe. Ah, tulia hapa, kuja hapa tuongee.
Nitakuacha.
Kaa chini. Unaleta hasira mbele ya watu. Tulia hapo tukupange. Tulia.
Unanipanga?
Eh, tulia nikupange. Unaniacha? Eh?
Nitakuacha.
Unaenda wapi?
Unipee fare.
Na watoto?
Fare, fare.
Watoto wanaenda wapi?
Wako. Naenda kwetu.
Eh?
Siwezi ishi na wewe.
Kwa nini?
Siwezi.
Tulia kwa sana nikwambie.
Siwezi tulia.
Tulia sana nikwambie.
Naona.
Nilikutoa kwenyu ukuna kitu.
Fanya nini?
Nikupata kwenyu ulikuwa nilikupata wapi?
Mimi nikuvumilia nikizai na wewe unanifanyia madhara.
Si nilikupata mahututi?
Ya aibu.
Nilikupata mahututi, si ndio?
Mahututi.
Kama si mimi ungekuwa sahi.
Fanya aje?
Eh?
Ningejua Mbona bila unanuka hivyo?
Mimi niko na makosa sikatai. Niko na makosa sikatai. Ni venye sijakuwa nikioga.
Tafuta fare niondoke.
Acha nikuelezee.
Ukae na maisha
Acha nikuelezee. Niko na makosa sikatai. Pia wewe makosa yako nimekuwa nikivumilia.
Makosa gani?
Nishakupandisha sauti.
Nimeshafanya usherati.
Eh?
Nimeshafanyia madhara.
Lakini yangu na yangu gani kubwa?
Wacha kuongea na mimi.
Tuli. Nimekuambia usinishike mbele ya watu.
Nitakushika.
Usinishike mbele ya watu.
Unajua siri gani mimi niko nayo?
Unajua naweza kasirika nikuchafue vibaya sana.
Nikuitie polisi.
Mama B, Mama B.
Unataka nikurudishe ndani?
Usipandishane sauti. Kaa chini tuelewane.
Siwezi.
Kaa chini tuelewane.
Unaruka na mimi?
Kaa chini tuelewane.
Unaruka na mimi?
Kaa chini tuelewane.
Unajua naweza
Jana nitakasirika.
Nikufunge mpaka na sheria ya watoto.
Nitakasirika. Kwanza usinishike hivi kwanza. Niachilie.
Nakushika,
Nimekushika. Nimekushika. Tulia. Nimekushika. Eh?
We.
Nimekushika. Niachilie basi. Niachilie. Niachilie.
Siwezi kukuachilia.
Kwa nini?
Nataka utulie.
Nimetulia.
Ndio juu ati wewe uko na dhambi na umefanya dhambi kubwa, naweza kukufunga.
Lakini hata ukiniwekelea makosa yangu kwa mara moja nilifanya kwa mara moja. Nimekwambia ni kwa mara moja tu ilifanyika. Eh? Wewe mara ngapi wewe ukichukua vitu za nyumba ukienda kuuza huko na kuulizanga eh?
Si kulingana pesa unipei ya kutoka.
Nikilipa pesa ya nyumba ukikula pesa ya nyumba nakuulizanga.
Mimi nakulanga pesa.
Eh?
Si wewe ndio unalipanga pesa ya nyumba. Mimi nalipanga pesa ya nyumba. Si nimekuwa ya kuzalia watoto na kazi ya kunyonyesha watoto wako, wana vile nywele yangu iko.
Ilifanyika Sasa
unapeana wanawake pesa huko.
Sikutuma pesa ya salon last month.
Salon gani?
Si uliniambia salon 15K.
Kwani mimi ni mgonjwa wa kiakili?
Eh?
Mimi ni mgonjwa, mimi ni mwende wazimu.
Si juzi abi simpeleka shule boarding.
Fanyaje? Uko na aibu.
Tangu lini mtoto mdogo kama aende boarding?
Kwa nini? Kwa choo.
Ni gharama unaniwekea maisha, unaniwekea gharama mingi ya maisha.
Gharama gani?
Gharama ya maisha.
Hebu niangalie, angalia paka nywele.
Hata mimi niangalie, nilikuwa na kitambi, sasa kitambi imeisha.
Kitambi ya kulala na wanawake unaweza kuwa na kitambi.
Eh?
Kwanza uko na aibu.
Unaniweka aibu, kaa chini kwanza. Utafanya watu wajue tulikosana. Kaa chini. Niachilie kwanza tuongee kama watu wazima. Watu wazima ni kuongea na kusikizana.
Wacha kuruka na mimi.
Eh.
Wacha kuruka na
Hata mimi sitaruka na wewe. Na usiruke na mimi.
Elewa.
Usiniongeleshe venye unataka, mimi si brother yako.
Unajua nini?
Eh, mimi si brother yako.
Ah.
Eh.
Mimi ndio naweza kukufanyia vile kushinda hata brother yako hata mama yako.
Eh?
Eh, kwa sababu mimi ndio nimeishi na
Unajua kwanza wewe unataka tu kuoneshana mimi ndo nimekosea.
Nilikupea heshima sana.
Hata si mimi nishakosea heshima.
Nakupeanga headaches ya pesa.
Wewe kitu cha kwanza ni kisirani.
Mimi.
Ya kitu ya pili hutaki kuambiwa.
Si kulingana tabia yako.
Kitu ya pili hutaki kuambiwa. Na kitu ya tatu ni eh? Kitu ya tatu ni si wewe unaninyimanga haki yangu.
Haki gani?
Si haki
Haki gani? Saa ngapi nitampea haki yako na nimezaa bado mpya? Eh? Wewe ni mwende wazimu. Damu yako ni joto sana. Ndio hiyo.
Sasa mimi ningefanya aje?
Uko na aibu.
Sasa ningefanya aje?
Umeshapatikana na aibu.
Si nilikuwa Tulia.
Sasa kazi pia umesharibu.
Sasa tusiingilia tumekuja hapa.
Kazi yako imesharibu. Na mimi nitakuacha. Na alafu kazi imeharibika. Jina ya shule pia imeharibika.
Punguza hasira.
Jina ya elimu yako hakuna kazi yoyote ambayo utaenda kufanya
Na Mama B, Mama B, Mama B, Mama B, Mama B, Mama B. Nimekuta mara ngapi? Nimekuta mara ngapi?
Nakusikiliza.
Babe.
Nakusikilia.
Babe.
Mimi si babe yako.
Mke wangu.
Umekubali kunipea pesa ya kwenda kwetu?
Nitakupea pesa. Lakini si uniachilia kwanza juu sitakupea pesa huko umenishika hivi. Tuongee kama watu wazima. Si unajua aje Mama Abi? Iko hivi.
Unajua nini?
Hapa hata ukienda kwenyu utabaki na taabu.
Hakuna kitu.
Abi atabaki akihangaika. Mimi sijui nitawalea aje.
Kabla hujafanya vitu kama hiyo.
Unajua
Waza mara tatu kama mwanaume.
Unajua shetani akikuja hata akili anafunganga.
Ati shetani gani? Shetani hakukuwa hapo, shetani alikuwa anapumzika huku msituni.
Sawa ni sawa, lakini wewe hutaki kuamini shetani alikuja.
Unaita jina ya shetani na shetani hayuko hapo.
Unajua sasa ni sawa au kuwa, lakini
Unaona hata umenipea aibu na wewe ndio umepata aibu na umeaibika kabisa.
Ati shetani alikuwa anapumzika wapi?
Msituni.
Na huyu anafanya dhambi.
Alikuwa anafanya dhambi ati ni shetani.
Unajua sikupenda kwangu.
Huyu atarudi jela tena saa kabisa.
Nimejaribu kumwambia
Wewe unataka arudi jela ama akibehave atarudi jela.
Si bila na behave. Aibu ngapi mimi? Wewe nikuulize. Tangu nianze kufuatana, mwambie tangu nianze kufuata maneno yake bila alianza hii aibu yake hiyo.
Nashukuru kwa kenye kitu umefanya. Nashukuru.
Najui ati maneno yake imetoka kwa TV yote. Nilijua aje? Ulininunulia hata phone, niko na phone. Niliona hiyo video kwa telephone.
Uko na TV kwa nyumba ya 42 inch.
Umemuuliza Nekesa ni nani?
Sasa Nekesa ni nani?
Unajua sikuambia.
Unaona malaya yako?
Alisema ako na Nekesa.
Unajua
Jina yangu ni Nekesa.
Tuko na mtoto anaitwa Abigail Nekesa.
Wanga.
Huyu ni mama Nekesa.
Huyo.
Ni venye sasa nilisahau kusema mama Nekesa, nikasema bibi yangu Nekesa.
Muangalie Naona hata sasa hii ameshapata ugonjwa.
Ako na ugonjwa.
Huyo sasa ameshapata ugonjwa.
Sasa akiwa na ugonjwa hauna ugonjwa.
Mimi sina ugonjwa.
Sasa
Aliniibisha hapa ati mimi namnyima haki
Mara ya mwisho mara ya mwisho hiyo kitu lini?
Unajua
Sikia, mara ya mwisho wakati nilikuwa na mimba mpaka nikazaa, siwezi kumpea vitu kama hivi.
Hujampea vitu tena.
Asitaki.
Sasa hata mimi ningefanya aje? Sasa
Wewe ndio unachangia bwana alale nje.
Vitu kama hivi. Sitaki.
Nimejaribu kumwambia hataki kunielewa.
Bado nimezaa mpya.
Eh?
Huyu mwanaume sitaki kuishi na yeye.
Mama Abi. Lakini tusianike nguo zote chafu mbele ya kila mtu.
Hebu nyamaza. Wakati nilikuwa nafuatilia mpaka nikakupigia phone.
Usianike nguo zote, usimwambie kila kitu.
Kwa niambia nikuje kwa nini? Kwa ofisi yako.
Wewe ukanipigia simu.
Nilikupigia ukaniambia uweze ongea na mimi kwa nini?
Kwa simu kuja kwa ofisi.
Kwa simu. Sasa nikuje kwa ofisi.
Ulifanya vizuri.
Nikakuja kwa ofisi, ukaniambia wewe hiyo maneno uweze ongea. Sasa nikaomba uniitie nini? Principal.
Kuitia principal.
Sasa kuingia hapa principal akaanza kunidharau. Kulingana yeye.
Samahani, pole basi.
Mara sijasuka nywele, mara mimi ndio nimetuma bwana yangu kwenda kufanya. Nilikuwa na wewe shule huko.
Hatukuwa na wewe.
Lakini nilikuwa nakutuma wewe kufanya vitu kama hiyo.
Hata pasta tukioana alituambia watu ni kuvumiliana.
Nikavumilia tena nikaita mama Sela plus principal. Hivyo hivyo nikaona tena ya tatu tena niite mama Sela tena tuongee na yeye kama mama ili utoke nje.
Nashukuru sana.
Ile mimi pia Bado anadanganya.
Na baada anadanganya. Wewe unamtetea atoke nje na baada anadanganya.
Unajua Bibi yangu hataki kuelewa.
Bado anadanganya tena analeta vitu.
Bro wewe fanya kile bibi yako anasema.
Nishasikia, lakini sasa hata nikuuliza pia wewe. Ukiweza achia mtoto wa miezi 6, utafanya nini huyo mtoto?
Hata anakuwa mkali kwangu. Anatengeleza nini? Anatengeleza nini hapa? Amesaribu.
Shida yako ni unataka kuniweka aibu mbele ya watu wote. Unataka tupigane mbele ya watu wote.
Ati hiyo kupigana hiyo ni kidogo kuliko ile umefanya ile.
Si tuende tukapigane kwa nyumba basi mali kila mtu tusianike nguo zote kwa tusianike nguo zote hapa zote. Yaani zote ni chafu, watu waone nguo zote chafu.
Shule kazi yake imesharibika yenyewe.
Wewe polisi wanasema
nikagundua.
Unajua mimi nimeambiwa kuna mtu anataka kuniongelesha na nimefurahia sana kuona ni mama Abi.
Umetolewa na polisi ukasema unataka kuongeleshwa.
Na nimefurahia sana kuona mke wangu.
Askari amekuleta wapi?
Amesema amenipa dakika 30 nafaa nirudi tena.
30 minutes. Mmekuja amekuwa pale ameenda aje? Oh, ako pale nimemwona.
Sasa mama Abi.
Hata heri tu potee kwa Kenya hii.
Kabla ni Mwambie mwambie hata kama mtu amekosewa, mtu usikiza.
Aibu hata heri tu upotee. Hata sahi hata ningekuwa wewe, Ningesa geuka nikuwe
Si mwambie tu anisikize tu kidogo. Mtu usikiza hata kama umekosewa, mtu usikiza.
Mimi nitakusikiliza hivi, ukinipea fare nirudi kwetu, alafu kae ukiona ati mimi mwanamke mwema, ukuje unifuate huko.
Sasa nimekuwa ndani.
Pesa kwa
Pesa yote tumetumia hapa.
Arudi
Hata unajua tu vizuri. Pesa yote tumetumia hapa.
Mimi sitaki kujua.
Si unipea tu muda tu kidogo angalau hata kama ni phone nataka wakishakubali kutoka nitakutafutia pesa vizuri.
Sitaki kujua. Sitaki kujua. Pesa yako hata sijakula. Pesa yako ya wanawake mwenye unatembea nayo kwa choo hiyo ndiyo alikuwa nakula.
Hapana, si hivyo Mama Abi, usikuwe hivyo. Mama Abi.
Hakuna, mimi si Mama Abi.
Ndoa ni kuvumiliana.
Mtoto yule anakuja.
Nilikosea. Nilikosea lakini watu ni kusikizana.
Nani?
Hiyo ndio ndoa.
Mwanafunzi nimeona amefika. Amesimama pale mwanafunzi, mwambie akuje tu.
Mama, lakini Mama Abi
Wamefika wako pale.
Hakuna chenye naweza ongea na wewe.
Mwambie akuje. Otisi wewe pendi kamera, mwambie tu akuje Otisi.
Piga.
Piga bajeti yako.
Otis, mwambie akuje.
Kunitafutia fare.
Fare nitapiga simu nitakutafutia fare, lakini usiende.
Hiyo ndio fanya.
Usiende.
Utafanya vile nataka.
Tuliambiwa through thick and rich. Lakini sasa unajua
Umeshatoka kwa cell? Si nilikuwa nataka atoke kwa jela, si nilikuwa namtetea.
Nani, nataka tuseme ukweli. Huyu msichana alifungwa ama hakufungwa?
Huyu msichana tulishikwa sisi wote.
Alafu kukakuwaje?
Huko unajua
Deputy Principal. Niitie Deputy Principal akuje. Deputy Principal muite akuje na principal mwenyewe. Na nani na mama. Kujeni nyinyi wote. Hiyo ongea wakiwa. Sitapendi uongo hapa. Ongea wakiwa. Kuja wote. Hizi viti zitatosha?
Unajua
Hizi viti zitatosha ama tutapewa hapa mbili tutukae? Marcus, tuletee pale viti mbili huko ndani za kampuni hapa. Za hotel. Tuletee tu viti mbili za hotel.
Habari zenu?
Mzuri.
Mzuri. Karibu principal.
Leta viti mbili. Mimi niko sawa madam nani. Kaa hapo mwisho, kaa hapo mwisho. Hata mimi sitaki viti za kukaa. Leta, leta hiyo, leta. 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 Mama, chukua kitu ukae. Mimi nikae hapa. Deputy Principal, I think uta squeeze kidogo. Hapo hapo hapo. Tuko sawa? Director. Tuko sawa? Tuko sawa? Tunataka tujue hapa mbivu na mbichi. Tunataka tujue mbivu na mbichi. Na kulingana venye mambo yako, tunataka tujue ya ukweli hapa ni